Mmezungumza vizuri kuhusu English Medium. Imeonekana mahitaji ya English Medium ni makubwa. Tulianza na Oyster Bay, ilikuwa ni shule moja, lakini sasa mahitaji yamekuwa makubwa, na hata mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila amesema tufikirie nje ya boksi, tusikae kama wenzetu. Kuna kule Ilala wana shule moja ina wanafunzi 4,000, sisi hatujafikia kiwango hicho. Wanafunzi 4,000, sisi hatujafikia kiwango hicho. Kwa nini wanafunzi wanakuwa 4,000 kwenye shule moja English Medium? Ina maana wazazi wanapenda sasa watoto wao waende kwenye English Medium. Sisi tumeziongeza kwetu kwa maana zitakuwa 10, lakini mipango ya mbele ya halmashauri ni kwamba kila kata iwe na shule moja ya English Medium katika kata zetu zote 20. Kwa hiyo hilo linafanyiwa kazi. Tulisema tusianze kwa kukurupuka. Tunataka kwanza hizi ambazo tumeshaziruhusu zianze zina ubora kiasi gani? Maanake usianze tu kuanzisha shule kabla hujaangalia walimu tunao wa kiasi gani. Walimu ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu ni Waswahili medium. Sasa ni hawa hawa tunawabadilisha waende wakafundishe Kiingereza. Kwa hiyo tumempa taski afisa elimu msingi ashirikiane na mwenzake wa sekondari waanze kuandaa walimu watakao kwenda kufundisha kwa kutumia Kiingereza. Kwa hiyo hili nalo linakwenda vizuri. Kwa hiyo na lile swala ulilosema Mheshimiwa Mgana kwenye kata yako tutaliconsider, wala litakuwa sio swala la consideration, tutasema tu ni kwamba sasa ni takwa la lazima. Na najua Mheshimiwa Urio mkishaenda tena kwenye kamati yenu mtaliweka hilo kwamba kila kata shule moja. Sasa tutaainisha ni shule gani, tutaangalia hapo. Zile ambazo zimeshapata hizo shule hatuna shida nazo, hatutakuwa tena mzelioto tukuongezee shule nyingine, umeshapata ile itatosha. Kwa hiyo zile ambazo hazina tutahakikisha inapata shule moja ya English Medium. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, mwanze na ninyi kuangalia kwenye shule zenu mazingira yepi mnaona yanafaa kuanzisha shule, kama ipo tunaiboresha namna gani. Tungependa mazingira pia ya English Medium yafanane fanane na English Medium.
Ufuatiliaji wa taaluma na utekelezaji wa shughuli za mtaala. Kama tunavyofahamu, manispaa yetu ya Kinondoni kwa mwaka uliopita tumekuwa wa kwanza kitaifa na tumekuwa wa kwanza pia kimkoa. Basi wataalamu wetu wameendelea kufanya kazi na ufuatiliaji wa mkakati katika mashule yetu. Pili, kuratibu na kusimamia mitihani wa utamilifu darasa la 4 mwaka 2023, kuratibu na kuendesha mfumo mafunzo ya MEWAKA kwa maana kwa ajili ya walimu wetu, lakini pia kufanya ufuatiliaji wa ujenzi wa miradi ya busti katika shule 7 za msingi ambazo zilipokelewa jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 500 na milioni 22 kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Mheshimiwa, na hapa kipekee ningependa kutumia nafasi hii kwa niaba ya kamati na kwa niaba ya waheshimiwa madiwani kumpongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kwa kuikumbuka halmashauri ya manispaa ya Kinondoni na kutuletea fedha hizi bilioni 1.5 na milioni 22. Na Mheshimiwa, nikupe taarifa, kwa usimamizi mzuri wa wajumbe wangu wa kamati hii, miradi hii imekamilika isipokuwa shule moja tu iliyoko pale Kigogo ambayo tulisema tunakwenda kuijenga kwa mfumo wa ghorofa. Kwa hiyo heko sana kwa serikali ya awamu ya 6. Mheshimiwa, pia kupitia kamati yetu tumeweza kubadilisha shule zenye mfumo wa Kiswahili kwenda kuwa za Kiingereza, na hii imetokana na mahitaji tuliyoyaona kwa wananchi wetu. Wananchi wamekuwa na kilio cha muda mrefu ya kuhitaji kuwa na shule zinazofundisha kwa mfumo wa Kiingereza. Mheshimiwa, kwa robo hii ya 4 tumeweza kubadilisha shule 3 za msingi zinazotumia lugha ya Kiswahili na kuwa shule zinazofundishwa kwa lugha ya Kiingereza. Pia shule ya msingi Kisauke ambayo imejengwa kwenye fedha hii ya tuliyopata ya boost itasajiliwa kwa lugha ya Kiingereza kwa maana English Medium. Mheshimiwa, sasa hivi halmashauri yetu toka tumepata uhuru tutakuwa na jumla ya shule 10 zinazofundisha Kwa lugha ya Kiingereza. Na hii niweke kumbukumbu sawa Mheshimiwa, hizi ni jitihada zilizofanyika chini ya wenyekiti wako Mheshimiwa na chini ya waheshimiwa madiwani hawa, kwa sababu tuliingia hapa 2020 Manispaa ya Kinondoni ilikuwa na shule moja tu inayofundisha kwa lugha ya Kiingereza kwa maana ya Oyster Bay. Kwa hiyo tumepiga hatua na ni mwanzo mzuri. Target ya kamati na target ya baraza hili, angalau huduma hii ya shule za Kiingereza ipatikane kwenye kila kata. Mheshimiwa Mstahiki Meya, Division ya elimu sekondari. Division ya elimu sekondari ina jumla ya shule 34 za serikali na 57 zisizo za serikali. Pia shule hizi mbili za bweni za serikali kwa kidato cha tano na cha sita kwa maana ya Mabwe Tumaini Girls na ile ya wavulana katika shule ya sekondari Mbweni Teta. Shule hizo zina michepuo mbalimbali ikiwemo michepuo ya science pamoja na sanaa na biashara. Mheshimiwa, Division ya elimu sekondari inaendelea kusimamia miradi ya ujenzi wa mabweni manne, matundu 15 ya vyoo na vyumba 9 vya madarasa katika shule ya sekondari Mbweni Teta kwa gharama ya shilingi milioni 700 na milioni 5. Na hizi fedha Mheshimiwa, tunaendelea pia kushukuru serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo wanamwaga fedha nyingi kwa wananchi wa manispaa ya Kinondoni.
Kwa ile bilioni 57 ambayo tulipanga kukusanya katika mapato ya ndani, Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni katika huu mwaka wa fedha 2022/2023 tulichokipata kiuhalisia ni bilioni 54 na milioni 572. Katika hili maana yake tumeweza kukusanya asilimia 93 ya lengo la mwaka mzima. Ni performance ya hali ya juu sana, na katika hili Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa kupongeza wewe mwenyekiti pamoja na mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni na timu yake yote wakuu wa idara ambao wamehakikisha haya mambo yawepo, pamoja na waheshimiwa madiwani ambao kwa nguvu yao waliweza kusukuma na kuhakikisha kila chanzo kinakusanywa katika uweredi wa hali ya juu.